Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, Jumanne tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Karibu sana siku njema hii hapa ya Jumanne, nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini Tanzania. Kama ada, kama kawaida, basi tunakuwa tunaanza na gazeti la michezo la burudani hili la Mwanaspoti. Ndio linakuwa la kwanza hapa, wanakuambia jembe, dirisha liko wazi sasa. Anakuambia jembe hili hapa, anakuambia Saido naye freshi, kocha Kaze azidi kunoga Yanga. Hapa anakuambia Kaseke atimua kocha mwingine, inauma maneno ya mwisho ya House Hauliers. Wanakuambia hapa leo Jumapili Man City, leo Jumanne ni Man City pamoja na West Ham saa 5 usiku. Pia anakuambia mkata umeme ruksa kesho. Luis Chama watua Dar es Salaam na mzuka mwingi, anakuambia mipasi iliyowapa mipointi Simba Sport Club. Ukurasa nyuma wanakuambia uso kwa uso ni vita ya leo, Messi pamoja na Neymar Junior. Wanakuambia Morata Costa warejea darajani. Gazeti la Mwananchi hili hapa wanakuambia LATRA waeleza mkakati kudhibiti shida ya usafiri mwisho wa mwaka. Wanakuambia wanafunzi wanaswa wakidaiwa kuishi kinyumba. Wanakuambia wasiwasi watanda kampuni ya QNet, anakuambia ni ile inayodaiwa kutapeli walimu kupitia upatu, polisi yaanza kuichunguza. Anakuambia Chama Boko wabeba kocha. Anakuambia hapa tuma jinsi vigogo wa BOT walivyotakatisha shilingi bilioni 1.5. Anakuambia 15 wafajalini wakienda harusini, wagonjwa wa kisukari wapata haueni ya dawa. Pia anakuambia viongozi wa dini tusiitwe wapinzani tukikosoa. Pia anakuambia wanaodaiwa kumuua kiongozi wa Chadema wana kesi ya kujibu. Ukurasa nyuma anakuambia Simba ni boko tu. Anakuambia kifo cha Haules anakuambia cha tikisa familia ya michezo. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Habari Leo anakuambia Dr. Mwinyi atengua uteuzi wa katibu wake. Anakuambia Biteko awasha moto soko la madini, afuta leseni 6, asimamisha vigogo watatu, Aweso naye atumbua Ruwasa. Pia anakuambia Bashungwa aisifu TSN kwa weledi pamoja na ubunifu. Hapo anakuambia JPM hatuma salamu vifo vya watu 14 wakienda harusini. Ukurasa wa nyuma anakuambia Serengeti Boys yaizamisha Rwanda, EF yazinduka kwa Kagera. Pia anakuambia Sven akubali mziki wa Mbeya City. Nipashe wanakuambia 14 wafa ajalini ni ndugu marafiki walikuwa wanatoka harusini baada ya lori la haisi kugongana. Lori na haisi kugongana, JPM atuma salamu. Pia nakwambia kina Mdee wafunguka kuhusiana na rufaa yao. Vigogo BOT kotini madai kuharibu noti za bilioni 4.6. Ukurasa nyuma hapa nakwambia UEFA yamrudisha Neymar Barcelona, Ronaldo arejeshwa Ureno, Klopp Ujerumani, huko ligi ya Europa Arsenal United kazi ipo. La Jiji wanakwambia ajali ya ua 14 Singida na kujeruhi 13, Biteko watumbua 6, utoroshaji wa madini ni wafanyabiashara vinara wote wafutiwa leseni. Mwenyekiti soko la madini Chunya naye atumbuliwa, watumishi watatu ofisi ya madini wakalia kuti kavu. Mkuchika alani CCM itekelezwe wizarani. Anakwambia vijana igeni uzalendo wa Nyerere, huyo ni Magufuli. NMB kukuza uchumi wa Zanzibar kupitia utalii. Ukurasa nyuma anakwambia baba alia na waamuzi, anakwambia Msuva atokea benchi wakifunga 2-1. Jamvi la Habari wanakwambia Biteko utoroshaji wa madini huyo Biteko utoroshaji wa madini huko Chunya, Biteko acharuka. Unaona, anakwambia teknolojia yasaidia utokomeza ujangili wa faru, ni kutokana na faru wote kufungwa vifaa anaambia vya kufuatiliwa walipo. Ndani ya miaka 3 hakuna faru hata mmoja aliuawa kwa ujangili. Profesa Kitila aitaka TIC ijitangazie zaidi.
Ukurasa wa nyuma anakuambia Uwoya amvaa rafiki yake Simba walia na waamuzi. Anakuambia TOC wapata viongozi wapya, Yokuba sasa awalulu Yanga. Gazeti la Majira anakuambia uamuzi mahakama ya Nyamagana uheshimiwe, huyu jaji Mgeyekwa. Anakuambia mawaziri wa JPM watumbua vigogo ni katika sakata la utoroshaji wa madini Chunya huko. Anakuambia pamoja na wanaodaiwa kuhujumu miradi ya maji. Profesa Mkumbo atoa maagizo mazito kwa TIC. Anakuambia wafanyakazi wa BOT, wafanyabiashara kizimbani. Chanzo ajali iliyoua 14 Singida ni hiki hapa. Ukurasa nyuma anakuambia Sven akoleza moto mbio za ubingwa Msimbazi. Yanga yatishia Dodoma Jiji leo kujaribu mitambo ya Singida United. Gazeti la Uhuru wanakuambia uvaaji holela wa majoho wa wanafunzi wa umwibua waziri wa elimu huko Zanzibar, 13 kizimbani kwa kuisababishia BOT hasara ya bilioni 4.6. Aweso amsimamisha kazi awasimamisha kazi watumishi watatu. Biteko naye pia awafutia leseni wachimbaji 6 wa madini. Anakwambia lori la gongana uso kwa uso na haisi, watu 14 wapoteza maisha. Gazeti la Uhuru anakwambia Simba ya itega KMC kuiua FC Platinum, Serengeti Boys yaanza vyema Sakafa. Yanga yamfukuzisha kazi kocha Mwadui FC. Mpenzi mtazamaji, magazeti hayapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumanne tarehe 15, mpenzi mtazamaji, mwezi huu wa 12, mwaka ni 2020. Tulikuwa na gazeti hili hapa la Uhuru wenyewe walikuwa wanakuambia 13 kizimbani pale BOT kwa hasara shilingi bilioni 4.6 walisababisha hapo hasara hiyo. Tukitoka hapo pia tulikuwa tuna gazeti hili hapa la Majira wanakuambia mawaziri wa JPM watumbua vigogo. Huyu ni Doto Biteko waziri wa madini pamoja na Aweso waziri wa maji. Wamesafisha safisha. Jamvi la Habari pia Biteko pia amechukua pale ukurasa wa mbele, wanakuambia Biteko acharuka. Haya, gazeti hili hapa la Jiji wanakuambia Biteko atumbua 6 utoroshaji wa madini, Mkuchika ilani CCM itekelezwe wizarani. Umeona? Gazeti jingine tulikuwa na gazeti hili hapa la Nipashe, 14 wafa ajalini wakielekea harusini. Wanakuambia pia gazeti hili hapa la Habari Leo, Biteko awasha moto soko la madini. Sawa sawa. Pia hapo wanakuambia wasiwasi watanda kampuni ya QNet iliyokuwa na watapeli walimu kupitia upatu, polisi yaanza kuchunguza. Basi tuko na gazeti pia la michezo, wanakuambia jembe hili hapa, anakuambia Saido naye freshi, kocha naye azidi kunoga Yanga. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio haya hapa. Basi asante sana kwa kutazama. Pia Amka na BBC hii hapo, endelea kutazama Mkatavi TV.